KADUGUDA, KMC tangu wamepanda ligi kuu hawajawahi kumfunga Simba Sports.
Ndio. Ah, ndio.
Hawajawahi. Yaani wakishinda wao wanapata sare.
Ndio.
Yaani sare na sare yenyewe wametoa hizi mbili tu.
Mbili. Ah, ndio.
Jana wamekandwa goli 4 nyumbani kwao. Yaani ule uwanja ni wa kwao.
Ndio. Yeah.
Lakini Simba waliutumia jana kama uwanja wao wa nyumbani kwa sababu wao pia kikanuni waliomba ule uwanja kama uwanja wao wa nyumbani.
Ndio.
Wamepigwa goli 4 KMC na Simba.
Ndio.
Uliutazama mchezo?
Sasa nikuchekeshe, mke wangu amesema usiweke kingamuzi kwa sababu bajeti yangu, mi bajeti huwa namkabidhi mke wangu. Sasa mimi nikikaa na pesa naweza kutumia ndivyo sivyo. Unajua si wanaume ukiona tuna mambo mengi.
Tuna mambo mengi.
Japo mimi napenda sana kula. Ni tabia ambayo nimezoeshwa na mamangu mzazi.
Una hobi hiyo?
Hobi ya kula. Moja ya hobi zangu ni kula. Napenda kula vizuri.
Si ndio maana
Naamini ukila vizuri hata mwili unakuwa vizuri na akili inakuwa nzuri.
Kwa hiyo mke wako akasemaje? Mama Sefu sasa.
Hizo niachie hela zangu, sitaki ununue kingamuzi. Nikamwambia leo Simba inacheza. Yaani we huwezi kuniambia chochote. Simba inacheza, siendi uwanjani alafu nisiione kwenye runinga. Ah, nitanunua kingamuzi. Ugomvi mkubwa, lakini sasa akaniheshimu kama baba, kama mume, kama kichwa cha nyumba.
Kama mume.
Nikaenda nikanunua kingamuzi changu cha mwezi, nikafika nyumbani. Basi kwa hasira yeye akasema mimi naenda zangu ngomeni.
Ah, akaja ngomeni.
Akaja ngomeni, mimi akaniacha nyumbani. Sasa mimi nimefunga ile kupika pika futari, kuandaa uji, use nini, basi nimesahau hata kuangalia mpira wenyewe. Natoka nje nasikia Simba kampiga mtu goli 4. Basi nikapiga mayowe kama chizi. Mimi sinaipenda Simba mpaka naumwa.
Kwa ulianza kupiga mayowe kama nani? Kama chizi.
Eh, kama chizi eh.
Hivi KADUGUDA, Simba unaipenda sana?
Mpaka naumwa.
Kwa nini sasa?
Ah, basi imetokea mimi nimeipenda kuanzia Sunderland. Niko kwetu mdogo. Mdogo kabisa. Kwetu kule Kasulu. Kasulu unajua kutoka Dar es Salaam ndio mwisho wa nchi. Sasa ukitoka Kigoma kwetu nilikozaliwa na kwenda kilomita 61. Maili sio kilomita. Maili ni kubwa najua kuliko kilomita.
Maili 61. Kilomita ya.
Sasa Kasulu ukitoka Kigoma mjini iko kilomita 61. Na ndio wilaya inayolisha mkoa mzima wa Kigoma.
Sasa mimi nataka unikumbushe pengine zamani Simba Sports iliwahi kukufurahisha, si ndio?
Ndio. Ndio.
Muda gani? Najua kuna ushawahi kufurahi sana.
Ah, matukio ya Simba kunifurahisha mimi yani ni mengi mengi mengi, sijui
Hivi ngoja nikuulize swali KADUGUDA.
Yani ni mengi mengi mengi, isipokuwa mimi nagombana na wanasimba kwa kitu hiki kimoja.
elfu mbili na tatu wakati
Mimi napenda sana football. Napenda sana football, naithamini sana, na football imenitembeza karibu dunia nzima.
Na unaiheshimu pia.
Naiheshimu sana.
Mimi nataka
Ndio maana Yanga ikiwa nzuri nawaambia Simba tukubali Yanga ni wazuri ili sisi tujipange. Ukitaka mafanikio na maendeleo katika maisha yako lazima uangalie wenzako wamefanya nini. Kama yule kanunua gari, amenunua pikipiki, na wote tunaishi Dar es Salaam, fursa serikali imetupa sawa, mimi nashindwaje? Ndio tafsiri yangu kwamba huwezi kuwa mzuri kwa kuichukia Yanga. Yaani Yanga huipendi kweli, kwa sababu wewe ni mpenzi wa Simba kama mimi hivi ni mpenzi wa Simba, lakini ni lazima niiheshimu Yanga kwamba inapofanya vizuri inakuwa ni tishio kwa Simba.
Kwa hiyo Yanga ni role model wa Simba.
Ni role model, yes, exactly. Hakuna timu inaweza kuisumbua Yanga zaidi ya Simba, haipo. Na hakuna timu inaweza kuisumbua Simba zaidi ya Yanga.
Azam juzi
Azam wamefunga, lakini sio kivile.
Wamefunga lakini Wamemfunga mtu goli goli moja.
Wanabahatisha tu. Mimi nakwambia hivi, Azam walipoanzisha timu yao kwa utajiri wa Saidi Salim Bakhresa, Watanzania wote tunaopenda mpira na kuujua, tulisema sasa tumepata timu ya kuja kuchallenge Simba na Yanga. Lakini of all the time since its establishment, yani muda wote imechukua ubingwa mara moja tu, na utajiri wote walionao, kwa sababu kuna shida ya management kwenye Azam, ipo shida.
2014. Lakini walimtwanga Yanga juzi.
Akumtwanga wanachukua ubingwa, tunataka uchukue ndoo. Issue ni kuchukua ubingwa uwakilishe nchi.
Wameenda juzi wakatolewa.
Azam imekuwa ikiwakilisha nchi nje na ubingwa nafasi zingine. Why? Na una tajiri wa Afrika Saidi Salim Bakhresa si tajiri wa Tanzania, Ni katika level ya Afrika na mpira wowote, kwa mimi nilivyouongoza muda wangu mwingi sasa hivi nazeeka, niko kwenye mpira katika maisha yangu. Hakuna kitu kigumu kama pesa.
Wanafeli wapi Azam?
Eh? Kwenye management ndipo wanapofeli, na timu nyingi katika Afrika Mashariki na Kati tunafeli kwenye management.
Ndio ugonjwa wa Afrika.
Ndio ugonjwa wa Afrika Mashariki na Kati. Huko kwingine sijui, kwa sababu nimekaa Kenya, nimekaa Uganda, yani sio kwa maana ya kukaa muda mrefu, tunashirikiana sana. Huwezi kucheza, huwezi kuwa mwenyekiti wa Simba au katibu mkuu wa Simba au katibu, nimepata kuwa katibu mkuu wa chama cha mpira cha nchi hii, usishirikiane na Uganda, usishirikiane na Kenya.
Kwenye utendaji.
Tunafeli kwenye management. Tanzania sio ajabu kumwona mtu wa kawaida tu fundi cherehani leo ni mwenyekiti wa Simba. Imeshatokea na inatokea na mpaka leo haya mambo yapo.
Hakuna fundi cherehani akawa muongoza mpira.
Amekwisha tayari, amekwisha kuwa mwenyekiti wa Simba fundi cherehani Kavinga.
Alikuwa fundi cherehani?
Fundi cherehani ndio. Wewe mimi siongei vitu vya kubahatisha.
Kwa hiyo ngoja. Hapo hiyo historia nipe kidogo bana, kabla mimi sijui hiyo. Hata watazamaji najua hawajui.
Ah, sasa Fundi cherehani, wewe maana fundi cherehani.
Alikuwa anashona nini? Makoti. Alikuwa anashona nguo za kike.
Ah. Hali kadhalika Yanga kuna kina Mzee Ngozoma Matunda. Ni mtu wa kawaida sana lakini ni mwenyekiti wa Yanga.
Aliwahi kuwa.
Aliwahi kuwa.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Mwenye nani kama basi vitu vingine sija kusema.
Ongea, ongea KADUGUDA, ongea. Ongea bwana tuone.
Hapana, hapana. Si vitu, si kila kitu is for human consumption.
Ongea tuone.
Hapana.
Lakini KADUGUDA, unaamini kabisa kwamba mtu wa mpira lazima awe ametoka kwenye mpira?
Of course. Unajua ni hivi, ngoja nikwambie. Hakuna mwanamume yoyote anakwenda leba, hakuna. Kuna vitu vingine ni God given, ni God made. Hakuna mwanaume anaenda leba. Hayupo. Atakaye kwenda leba ni mwanamke. It's the made of God.
Lakini sasa hivi wanaume wanaenda kuwasindikiza wake zao leba.
Kusindikiza sio wewe kwenda kuzaa.
Ah, okay.
Na ndio maana mwanamke anajifungua. Mwanamke anajifungua. Hazai.
Mwanamke anajifungua? Hazai.
Anazaa ni mwanaume.
Una maana gani?
Waulize wasichana wote hapa au kina mama wote, ubini wao ni nani? Hakuna Aisha Zuhura, hayupo. Ni Aisha Mohamed, Zuhura Abdul au Esther Priska.
Hayupo.
Yaani ubini wake hakuna. Ni Esther Edward.
Kwa anaweza ni mwanaume.
Anaweza ni mwanaume. Si ndio mwenye mtoto? Sasa utakuwaje na mwenye mtoto uzai?
Jamani, mnamuelewa KADUGUDA? Hii ndio Sports Center ya Jamhuri TV na huyo ndio Mwina Seif KADUGUDA, Simba wa Yuda, nyota ambaye amefanya kazi kubwa sana. Wakati ananiambia, Zari Sheikh kuniambia kwa wakati anacheza mpira alikuwa anapiga kiungo.
Midfield.
Ukwetu nani? Choteka.
Choteka. Choteka alikuwa ni wingi wa Sunderland. Sunderland mimi nimeiwahi miaka 5.
Sawa.